Mambo vipi nyanda za juu kusini? Mambo vipi Tanzania? Kwa majina anaitwa DNasseh, msanii wa Bongo Flava, msanii wa kizazi kipya. Nashukuru sana siku ya jana kwa mapokezi ya show yangu niliyokuwa nimeiandaa Mlowo. Ni show ambayo kiukweli kinamna moja au nyingine niseme naweza nikasema imeni surprise. Nashukuru mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Sikutegemea kupata mapokezi kama haya, na ikizingatia mi show yangu tangu nianze mziki, show yangu nishai kuandaa nadhani ni Tunduma. So ilikuwa ni time ya kuanza kutoka nje sasa, na moja ya sehemu niliokuwa nimeitarget ni Mlowo pia. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa, show imejaza vibaya mno. Kuna baadhi ya watu ambao walishindwa kuingia kutokana na sababu za usalama pia mle. Kwa waliofanikiwa kuingia mle ndani mlikuwa na joto sana, so ikabidi baadhi ya watu sasa wapunguzwe ili wasiingie kwa ajili ya kutengeneza usalama wa kiafya kwa watu wengine na mashabiki pia ambao wanapenda kutushabikia kila siku. Kiujumla tu mimi niseme nachukua nafasi hii kuwashukuru wana Songwe kwa kunisupport, kwa kunionyesha support kubwa ambayo wamenionyesha usiku wa jana kwenye show yangu ambayo niliandaa mimi mwenyewe pamoja na baadhi ya wasanii wa nyumbani. Lakini pia niwashukuru wasanii wa nyumbani ambao walikuja kunisupport. Naamini ni love. Lakini pia hii ikawe message nzuri kwa mapromota ambao wanaandaa show. Nadhani siku ya jana kama watakuwa walifika mazingira yale watakuwa wamejifunza kitu kikubwa sana, kwa sababu ni show ambayo ilikuwa imejaa sana na haijawahi kutokea. Hakuna msanii wa nyumbani yoyote ambaye amewahi kufanya ikawa hivi. Naweza nikasema ni msanii wa kwanza DNasseh kufanya kitu kama kilichofanyika pale kwenye ile show. So kikubwa tu mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia waandishi wa habari ambao walijitokeza pale kwa ajili ya kuja kusupport na kuhakikisha watu wanapata taarifa na habari hizi kwa muda mwafaka. Mimi sina lingine zaidi ya kuwashukuru sana, lakini pia nishukuru, siwezi nikawashukuru wote mashabiki mliokuwa mkiniombea show iweze kufanya vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, show imeitika, imefanya vizuri. Nadhani ni huenda ikawa ni msanii ambaye wa kwanza sasa, kuanzia nikizungumzia labda maybe nyanda za juu kusini, inawezekana nikawa miongoni mwa wasanii wanaojaza sana kwenye show. Hilo linaweza likawa halipingiki. Kama mtu ataongea basi hatuwezi kukataa. Unajua kupingwa at the same time ni baraka nayo. So mi binafsi katika muziki wangu siamini kwenye kusifiwa kila muda, lazima itatokea tu nitapingwa. So nashukuru sana, lakini pia shout out kwa wasanii wote walioshiriki, wameparticipate, lakini pia tumshukuru mama yetu Neema Mwandabila, ameshiriki kwa ukubwa, alisponsi kitu imekuwa kubwa. Mimi kama mwanae namshukuru sana mama, lakini pia na wasina viongozi wengine wanaweza wakawekeza kwa sisi wasanii, waendelee kuwekeza zaidi, kwa sababu tunaamini kesho na kesho kutwa inawezekana na sisi tukawa ajira kwenye nchi zetu, lakini tukawa sehemu pia ya mafanikio yao, kwa sababu tunaamini hakuna shughuli inayofanyika msanii akiwepo basi shughuli inaenda vizuri. So one love, nawapenda sana, asante sana Mlowo, mmenisupply sana, nawapenda. Asante sana Songwe, asante sana nyanda za juu kusini kwa kuendelea kunisupport. Vurugu nazidi kuliona la ananitamani, ananitamani nazidi kupenetrate kila kunapokucha. So kikubwa mimi niwaambie tu sitochoka kupambana, tutaendelea kuhakikisha tunaendelea kuwakilisha nyanda za juu kusini, lakini kesho na kesho kutwa basi tuiwakilishe Tanzania na Afrika, ikiwezekana na dunia kwa ujumla. Tunawapenda sana. Ala.